Mzee?
Mimi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, semaji la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, mimi niko vizuri. Kama unavyoona sina mbambamba kulungwa, tumesharudi kwenye msimamo wa ligi, tumeshaikamata msimamo wa ligi, wenye kombe letu tupo juu pale, tunapepea kama kumbe kumbe. Wale viumbe wote, watoto wote walikuwa wanapiga piga kelele kwenye msimamo wa ligi, tushaning'inizia mbali, tushapeleka mabonde kuinama, na ndio maana wananchi sasa hivi tunatamba tu humu tu. Sasa hivi humu tu. Kwa sababu ndugu yangu mwandishi wa habari, huwezi kupiga kelele kwenye msimamo wa ligi alafu kunaangalia bingwa mtetezi wa ligi kuu unamzidi pointi moja. Hivi kweli wewe utakuwa na akili nzuri? Hebu angalia Black Star alikuwa anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi, alafu kidume mimi ananizidi pointi moja. Tunakwenda Zanzibar, ananipa mpaka anaona yule msemaji wao Basanja si Masanja sijui, anasema Yanga tusende na matokeo mfukoni. Nikamwambia mfukoni mbali, mimi na matokeo mkononi, kwamba mechi imeisha. Baba kaka, Yanga usiombe umwekee kombe la Golden Leaf kwenye meza, alafu usiombe Yanga anakwenda kuangalia msimamo wa ligi. Wewe ambaye kinara msimamo wa ligi, Yanga unamzidi pointi moja, baba usiombe kaka. Yule nilikuwa wakati anaongoza ligi ananizidi pointi moja, yule nilikuwa namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba, kwani kianguo ananing'inia kama embe. Amuuliza sasa hivi nishamrudisha kwenye kipimbiga. Hatuwezi kila mmoja, yani kila mtu aongoze ligi kuu, haiwezekani. Na hatuwezi kuishi nchi kama kambale baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani. Kwa hiyo maji na mafuta shajitenga tayari.
Utopolo, mechi iliyopita anasema jini ametoka lakini mganga hoi. Na mechi hii mnakutana na Azam walikuwa kwenye ubora wao, wameanza kuamka wanafanya vizuri. Unaona itakuwa rahisi kiasi hicho?
Kwanza Azam FC jinsi ninavyompigiaga pira winome yeye mwenyewe ogopi. Kwenye ligi kuu 2023-24 katika mechi 4 ambayo nimekutana naye, takwimu zinanibeba mimi. Mechi ya kwanza nimemkanda tatu, nikaondoka na pointi 3. Mechi ya pili akiwa yeye mwenyeji akaondoka na pointi 3. Tukaenda Zanzibar, nikaenda nikamkunguta kule. Unaona bana, nikaondoka na kombe la Golden Leaf. Kwenye FA nimemkunguta pale kwa Mkapa pale. Goli ilikuwa ngao ya jamii, nimemkunguta ngapi? Goli 4. Kwa sababu katika mechi 4 ameshinda mechi moja tu, mimi nimeshinda 3. Unaona bana? Kwa hiyo sasa tunakwenda 2024-25. Huo uwanja wa Chamazi kuna watu 2023-24 walikuwa wanadufuriwa 5-5 wengi tu hapa. Sasa tangia 2024-25 sijamdufua hata mtu mmoja goli 4 yote 2-2. Kwa hiyo Azam FC katika uwanja huu, na ndio maana alikuwa anauogopa. Sasa I'm coming. Na akija kichwa kichwa unaweza ukashangaa kama 2023-24 wewe ulikuwa unasimikia mnara. Kwa hiyo Azam FC aje kama aje na tahadhari, kama anakuja kucheza na bingwa wa nchi professional kumdunda mtu mmoja na anatema mate mji mzima. Kwa hiyo nampa onyo kwanza, aje kama kuja kucheza na bingwa wa nchi aka ma professional, kwa sababu mimi natandaza soka safi na ule wako tubwekee, ukitubwekea tunakukanda. Tena uzuri kwamba sasa hivi sisi tumeona goli moja bwana linauma kuliko goli 5. Mkitaka muamini muulize mtoto wa moja nilimkanda ngapi tarehe 19, nyonye mashahidi. Moja tu katema mate nchi zima hii. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba moja linauma kuliko 5. Sasa uoga ndio unakwenda kwenye misamiati ya madaktari, ni heri kutwa na malaria 5 kuliko moja. Moja inaua kaka. Kwa hiyo Azam FC akamfunga madishi pointi 3 anakwenda kunipa baba leo, afe muna afe mangati, kwa sababu toto la Mudi nimeliona baada ya papatu papatu kule mkoani wapi, kule na Mashujaa Kigoma kule, baada ya refari kumbeba mtoto wa Mudi kutembeza Rose Muhando, unaambia mpira umecheza dakika 100 kule, ndio anapata goli dakika 99 kule. Toto la Mudi linapiga kelele linasema anamzidi pointi 2, linasema muda wowote na saa yoyote anakwenda kunisimamisha kwenye msimamo, na mimi nasema si ndio mandaa na mdufua huyu leo nazidi pointi 5. Yaani sasa hivi kila mtu ashinde pointi zake, na tunasema mtoto wa Mudi nakwenda na slogan zangu zile zile, akipunguza mimi najaza. Yaani mtoto wa Mudi likicheza leo likipunguza ile gepu, mimi scope yake nikicheza najaza. Kwa hiyo jana silimepunguza pointi 3 kule, leo nakwenda kujaza tena. Kwa hiyo tunakwenda water break, na hisi tukimdufua huyu Azam FC akamfunga madishi, na hisi kutakuwa kuna water break katikati hapo, tunapisha timu ya taifa. Bado nitakuwa naongoza msimamo ule. Sasa ili niweze kujinafasi kule juu, inatakiwa nimkungute huyu, niongoze pointi 5. Kwa hiyo Azam FC akamfunga madishi, atake asitake pointi 3 ananipa tena hapa hapa nyumbani kwake, namwachia majozi. Faisal nataka nikamuonyesha kazi ya kwenda kufanya.
Faisal amekufanyia hivi.
Mbili.
Mbili.
Kwani yeye mwenyewe ogopi? Katika timu ambazo zimekutana na Yanga zote zimetangaza nataka kuhama nchi hii. Toto la Mudi nitakuhamia Burundi baada ya kichapo cha goli moja, nataka kuhama nchi hii. Akaja coach nimemkunguta naye anataka kuhama nchi hii. Akaja JKT naye anataka kuhama nchi hii. Black Star anataka kuhama nchi hii. Sasa zamu ya Azam FC akamfunga madishi. Huyu Faisal sana anachezaga zile anakatikaga vile viuno vile.
Huwa anatangulia sana kuwafunga.
Nani Faisal?
Yule Faisali ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe. Sasa tunasema kutukatikia miuno sasa basi. Eh bwana, leo tarehe 2 hatuna mbambamba, mwezi wa 11 tumeuwaza huu hapa. Faisali akipata goli mpira ukiisha, naomba nimfuate, naomba aje nikabe mimi nimdai 100,000 chap chap nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania. Leo mtaona nyodo zake, leo mtaona miuno yake, leo haendi kutufunga. Tunataka mpaka sasa hivi tuna clean sheet kama zote, si ndio hivyo jamani? Tuna clean sheet kama zote. Kwa hiyo sasa hii inatakiwa tuondoke nayo kwa kumkanyaga Azam FC aka mfunga madishi. Kwa hiyo Faisali leo na naiona kadi nyekundu na kwenda kumuhusu. Hebu angalia lile pira Faisali, kwa sababu sasa hivi timu zilizokuwa nyingi wanataka kuisimamisha Yanga katika zile clean sheet pamoja na zile wanaita nini unbeaten. Ukimwangalia ule nani amemwangalia ule mpira tuliocheza na wale nani wale Black Star. Baba, ule mpira ulikuwa ni hatari. Kadi 100, ushawahi kuona kadi za njano zinatoka 100, kadi 100 zimetoka Zanzibar kule. Lafu za Black Star hizo, unaona ba? Lakini bado imepigwa long rangers ya Pacome moja tu. Baba, ile long rangers ukienda nayo benki unapata mkopo bila hata masharti na vigezo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi ukija kichwa kichwa tunapiga long rangers moja tu tunakuachia maumivu. Hebu angalia mtu kapigiwa pira mpaka yule Utebe anataka kupigana na Profesa Ball, pira Gamondi, pira Argentina. Unaona jamani, mimi muongo jamani? Kapigiwa pira unaambiwa Uchebe na wale vijana wake pale mpaka anataka kurusha ngumi. Gamondi akamwambia mimi sipigani ngumi, mimi sio matumla, twende pasu kwa pasu uwanjani. Baba muulize sasa hivi. Yaani yeye amepaniki, hataki kufungwa, maana alijua akikung'utwa anakwenda kuacha msimamo wa ligi, anakwenda kukenye kipimbiga. Mwisho wa siku sasa hivi muulize sasa hivi alisema ashuke, nikaenda kumshusha kwa mikono yangu. Muulize sasa hivi yuko nafasi ngapi? Yuko nafasi ya 4, yuko mabonde kuinama. Na sisi tunasema naam, hii ndiyo ligi kuu.
Na leo sina na mechi.
Yaani hata akishinda kule kwangu mimi tena nikuti mimi anacheza na nani kwanza?
Azina Coastal Union.
Sasa mwambieni aendelee kutamba pande zile za vijijini, akija mjini tunamkanda. Sisi hakuna mtu wa kushindana naye, na ndio maana hata kwa watoto wa Mudi kwenye dabi tushaitoa. Mtoto wa Mudi unafananisha sasa hivi na mwembe wani, tunajitikisia tu, au unafananisha na pombe ya ngomani, tunajidibulia tu. Yeyote anayekuja kwamba anataka kuifunga Yanga tunakudunda mmoja tu, afu tunawasikilizia wazee nao wanataka kuhamia wapi?
Msemaji wao Azam wamesema wanahitaji mechi na wamechoka. Kwa hiyo wanahitaji mechi, wanataka pointi tatu muhimu. Mtawasamehe leo.
Black Star naye mwenyewe basi kupitia msemaji wao Basanja alisema wananchi msije na matokeo mfukoni Zanzibari, na sisi tukamwambia mfukoni mbali, tunakuja nao mkononi. Sisi nia yetu tunataka tukukungute uache kelele mjini, ndio tuje kukukungute tukurudishe kwenye kipimbiga. Akabisha. Wamesahau kupiga selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi, mpaka sasa anauliza hivi msimamo wa ligi upoje? Kwa hiyo huyu Azam FC kupitia msemaji wao Ibwe nataka nikamuonyeshe kazi saa 12 mpaka saa 2 kazi ya kwenda kufanya. Uzuri wa Azam FC, mpira ukikushinda, usemaji ukikushinda, unakwenda kuuza juisi ama unabeba spana unaenda kufunga madishi kwenye viwanja vya watu. Ibwe na kazi nyingi jamani, tunataka tumpeleka kauze juisi mtaani. Ibwe usemaji mwachieni Yanga. Hivi Ibwe yeye mwenyewe kwanza kwenye mechi za kimataifa tunaonaga yupo kama mbio za mwenge. Unatoka hapa mwisho Tunduma rudi da. Kwanza Ibwe mwenyewe kuwa msemaji ambao klabu haina hata kombe, huo sasa una uchawa. Ibwe namfananisha na chawa kwa sababu unakwenda kuiongelea Azam ambao unaona hata kwenye mechi za kimataifa ipo kama mbio za mwenge. Wapi Ibwe eh? Kwa hiyo mwambieni Ibwe mida saa 2 usiku atakuwa na unguma Alikamwe pamoja na sisi ma professional wa Mike. Ibwe nani timu ile mbovu kama uamini, baada ya kumkunguta wataungana na nimemwona shoga yake mtoto wa Mudi anasema anakuja kumuunga shoga yake leo. Sasa tunamwambia watoto wa Mudi hawa, tunamwambia waje, napiga paka mpaka Romfuga, yani napiga wafunga madishi mpaka na toto la Mudi. Sasa tutanili chocho watu wakatizu, kikatiza tunakudunda afu tunakuachia maumivu nchi nzima. Mtoto wa Mudi tunaona sasa hivi anabweka mji mzima anatema mate. Na alitoa siku ngapi? Siku 7. Anasema wazee nani wale marefari? Kila refari anapelekewa sanda. Leo siku ngapi? Siku ya 10 hamna maajabu yoyote. Watoto wa Mudi babu. Naongea na waandishi wa habari kuelekea mechi saa 12 mpaka saa 2. Ngapi sasa leo? Tatu ngapi? 3-1, 3-0. Sawa babu, mtu wa haya. Toto la Mudi anasema anakuja kuwaunga wao funga madishi. Kona anaambiaje babu? Kwa hiyo tunapiga paka mpaka wanamfuga. Sawa babu. Ale mtu wa bano. Mwende tayari babu kashanaambia 3-0.
Haya bwana, asante sana Utopolo.
Bwana, waambieni watoto wa Mudi ili pira winome, pira uyangasure, pira baba mkanye mwana, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.